Tujiulize kwa pamoja, bwana Harmonize amekosea kitu gani Wcb kutokana na kauli ambazo zimeendelea kuonekana zikimshambulia sana. Tunafahamu jamaa aliweza kuchukua maamuzi yake na kuweza kuamua kufanya kazi zake yeye mwenyewe na kujitoa Wcb. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walimpongeza sana na kumuona jamaa ameweza kufanya kitu ambacho kiko wise, kitu cha hekima kuweza kuendelea na maisha yake. So kuna mambo ambayo yameendelea kiukweli, sometimes yanakatisha tamaa, lakini pia sometimes yanatengeneza chuki kati yao, unaelewa zile. Sasa kitu ambacho ameweza kukiongea Rayvanny kumuhusu Harmonize ni wazi kwamba jamaa wanaonekana wanapata tabu sana kutokana na Harmonize kuweza kufanya uamuzi wake huu ambao aliweza kufanya wa kuondoka Wcb.
Je, mziki wetu kibongobongo utafika kweli? As we know kabisa, kulingana na Harmonize kuondoka Wcb, that's why maneno kama hayo hapo yamezuka kutoka kwa Rayvanny. Tunafahamu kabisa Rayvanny alivyokuwa pamoja na Harmonize enzi zile, kabla Harmonize hajaweza kuvunja familia kati yake yeye, ama tunaweza tukasema kuondoka katika lebo nzima ya Wcb, Wasafi Classic Baby. Hivyo walikuwa na ukaribu mzuri, walikuwa best best friend, walikuwa wanapiga kazi pamoja, walikuwa wana enjoy kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii imekuwa kama case kabisa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaona kama da design fulani hivi Wasafi, watu walioko chini ya lebo ya Wcb wanazidi kuumia kinoma noma. Harmonize anawaumiza kichwa kwa sababu ya movement ambazo anazifanya, anaonekana kufanya vitu vingi vya kitofauti, anatumia creativity, kila wakipiga hatua kama design fulani hivi wanakuta wamebanwa kinoma noma pamoja na Harmonize. Hii sio kesi sana, tunaendelea kutembea na story yetu kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza. Je, huu mziki wa bongo kweli tutatoboa kinamna hiyo hapo? Kwa sababu tunajua kila kitu ukiwa unafanya unataka mafanikio mazuri, lazima mseto, mkae, mdesign, muwe na teamwork. Hivyo ndivyo ambavyo mta success na kufika mbali. Lakini kwa hivi ambavyo sasa hivi inaonekana chini ya watu ambao wanamzunguka Diamondplatnumz, sili wanazidi kujenga chuki kubwa sana na Harmonize, maana anazidi kuwaumiza, anawaumiza, anawapa headache, maana kila kona inaonekana kama Harmonize naye pia anabana kinoma noma. Hii inaonekana kabisa kwamba moja kati ya watu ama lebo nzima ya Wcb wanataka ku make success wenyewe kwenye industry ya music. Lakini tukumbuke tu ya kwamba hii haitakuwa na fursa kubwa sana wala haitaleta maana, cause wanakuwa kama design fulani hivi wanazima sana mziki wa bongo, wasanii wengine hawahit, hawamake headline, anakuwa ni mtu mmoja tu star ambaye anakimbiza. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny ametoa EP yake inajulikana kama Flowers, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinasumbua, zinakimbiza sana katika YouTube channel, watu wanazungumza mengi, zina trending kama Teamu inazidi kushikilia trending namba 1, kuna Mama la Mama na manyimbo mengine makali makali ya Rayvanny ambayo yako kwenye EP yake ya Flowers. Pia vile vile Harmonize sasa, kulingana na kauli ya Rayvanny bana hiyo hapo ya kwamba ni moja kati ya msanii ambaye alienda kulipiwa kufanya shooting kule South Africa, na alikuwa ni msanii ambaye hata ajulikani, akimaanisha kabisa kwamba alikuwa hana hata title, na tunajua alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Harmonize. Kwa hiyo imeonekana kama hiyo issue inamkereketa, yani watu bado wamezidi kuvalia njuga swala la Diamondplatnumz, maana mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwenye hii issue nzima aumia awe mkereketwa alikuwa ni Diamondplatnumz mwenyewe, lakini siku hizi anaonekana kama yeye hataki kabisa kuzungumzia masuala ya Harmonize, na huwa siku zote bana anatulia kimya kimya, kwa sababu anaamini yeye ndiye kamfundisha mtoto jinsi ya kutembea, kampeleka tete, katambaa na vitu vingine kama vile, kwa hataki kumsumbua sana. Ila wale ambao sasa wanamzunguka Chibu Simba Diamondplatnumz ndio ambao wanaendelea kufanya noise, wanazidi kusumbua, lakini Harmonize hajajisumbua. Baada ya kauli hiyo hapo ya Rayvanny, moja kati ya mtu wake wa karibu sana enzi zile, yuko chini ya lebo ya Wcb, da kiukweli kama design fulani hivi amekatia juu kwa juu, alafu akawajibu tu kwa vitendo. Tunajua Harmonize si moja kati ya wasanii ambao huwa wanapenda sana maneno maneno, tushamzoea, ananyamaza sana. Kama anataka kutoa majibu yake huwa anayatolea kwenye nyimbo, ama pia vile vile anakuwa tu mkimya, alafu anatafuta sehemu nyingine ya kuzungumzia yale. Hivyo basi yeye ameweza tu kurelease na akatoa kabisa ya kwamba very soon ameweza kufanya kama launch tuseme, akazungumza ya kwamba anaenda kuachia Afro album. Kama tunafahamu kabisa juu ya hii Afro album ni moja kati ya album ambayo Harmonize amesema itakuwa inahusisha mengi sana, na ataenda kujumuisha wasanii wengi kutokea pande za Afrika, na anataka kwenda kuunda mziki wa ladha tofauti tofauti, mziki wote Ambao unapatikana Afrika utakuwa ndani ya ile Afro East album. Ni mambo ni moto, mambo ni fire. Alikuwa ametangaza since long time ya kwamba anaenda kurelease hiyo album, mpaka Rayvanny akaamua kumbana akatoa EP yake. Sasa inazidi kumuongezea motisha yeye Harmonize kufanya vitu vizuri na kuwa creativity zaidi. Ndio maana amesogeza sogeza, na hivi soon tu ameweza kuannounce na kusema ya kwamba iko njiani, mambo yanazidi kuwa moto, tutegemee mengi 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 ambayo anaenda kuyafanya na ataiweka ama atairelease hivi soon tu. Tukae mkao wa kula, tusubiri kitu ambacho kinapikwa. Since ametangaza, tunaweza tukasema ni almost 2 months, na anatengeneza vitu vizuri zaidi kwa sababu ameamua kufanya utofauti. Hii basi ndio inaonyesha kabisa kwamba inawapa headache sana watu ambao wako chini ya lebo ya WCB, inazidi kuwasumbua kinoma noma, wakionekana kabisa kwamba Harmonize amewabana kinoma noma, amewabana, that's why wanakosa uhuru. Mimi nataka tu nikueleze ya kwamba hii ni story kubwa, story konki ambayo inaendelea kwenye social media. IG watu wanazungumza na kudai kwamba kwa nini Rayvanny ameingilia kesi ambayo haimuhusu, amevalia njuga ama tunaweza kusema kiatu ambacho anataka kuingia kiukweli kilikuwa sio chake, kilikuwa cha Diamondplatnumz, lakini na yeye kama design fulani hivi anataka kuingia umo umo, design fulani hivi kama kitambana, alafu itakuwa shughuli ataanza kulialia. Maana tushaona majibu ya Harmonize, amemjibu tu kwa kuweka hadharani ya kwamba very soon Afro East album inakuja. Yeye hataki maneno, yuko busy anatengeneza vitu vizuri. We know kabisa ya kwamba Harmonize alitoka kwenye kundi zima la lebo ya WCB, lakini it's not the reason. Kwani wangeendelea tu kukaa fresh ili mziki uendelee kwenda na uendelee kufanya vitu vya kitofauti, lakini imeshindikana. Hivyo inaonekana kabisa kwamba mziki wa bongo kiukweli hapo ni pakali, watu wanachuana kinomanoma, lakini wangeseto wakae chini, mambo yangezidi kuwa mazuri zaidi. Kuna mkongwe mmoja alizungumza akatoa kama advice ama tunaweza tukasema ushauri juu ya mziki wa bongo na wasanii wa sasa hivi ambao ni upcoming stars wanatengeneza mziki wa bongo wa kizazi kipya. Akazungumza kabisa kwamba ili tu waweze kutoa utofauti wao, kama wakitoa utofauti wanaweza wakafanya vitu vikubwa sana ambavyo vitawasaidia wao kwa baadaye, lakini still tunaona hawataki kabisa, hawataki kukaa mezani na kusolve things ili kila kitu kikae fresh, waendelee kuhustle na kupambana na kutengeneza mziki mzuri na jina la Tanzania liendelee kukua. Lakini inaonekana kama design fulani hivi bado beef ndio kwanza linaendelea kunogeshwa na kupikwa. Ila ya Harmonize nimekueleza ya kwamba huwa ni mkaka fulani hivi ambaye hataki majibu sana, yeye anatumia zake tu action za kutosha. Kwa hiyo yuko jikoni anapika, wenzake wako busy kama design fulani hivi wanatafuta kipi cha kufanya ili waendelee kumuumiza kichwa, lakini inaonyesha kabisa kwamba yeye hatishiriki wala hatishiwi na kile ambacho wao wanakifanya, anaamini vile ambavyo wanafanya, alafu support kwa watu mbalimbali ambazo wanazifanya. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni story kubwa. Ukidrop comment yako unakuwa umetisha. Zungumza pia, unapata fursa nyingi za kueleza. Wewe unaona hichi ambacho amekizungumza Rayvanny kina sound poa ama mdosho tu. Tukumbuke kwamba alikuwa marafiki wakubwa ya, of course ni kweli kabisa ya kwamba yuko chini ya lebo ya WCB na bosi wake ni Diamondplatnumz, hivyo akimsupport Harmonize ama akionekana kama yeye design fulani hivi ana tatizo na yeye anaogopa maybe something will go wrong, lakini kwa nini tu asitulie na kuendelea na issue zake na mambo yake kama ilivyo kwa Harmonize? Funguka, zungumza. Unaona amefanya kitu poa, kama amefanya mdosho pia unafunguka, unazungumza, unakuwa umetisha zaidi ukidrop that comment of yours. Mimi ni Anana, hii ni Bongo Touch East West, we always the best. Story kali kama hii hapo unaipata hapa hapa Bongo T. Bye bye.